Bwana, mambo vipi? Karibu katika mwendelezo wa tutorial za Adobe In Design, na leo tutajifunza jinsi ya kucopy na kupaste pamoja na kuisave rangi katika software yako ya Adobe In Design. Na jinsi gani tunafanya? Tunatumia tool ya Eye Droper ambayo ndio hii hapa kwenye tools. Ukipeleka kwenye kasa yako hapa itakuandikia kabisa Eye Droper. So kwanza kabisa inabidi uwe na picha na sample ya rangi ambayo unaitaka, alafu hiyo rangi utai copy sehemu, alafu ndo utaisave. So utabidi uwe na sample ya rangi, kwa hiyo utachora picha yako hapa, utaleta picha ambayo imebeba hiyo rangi ambayo unaitaka. Let's say mimi kuna picha hapa labda hii picha hapa kuna rangi hapa naitaka. So picha yangu itakuja kama hivi. Yeah. Utaichora vizuri inaonekana. Kwa hiyo kwenye hii rangi, kwenye hii picha hapa kuna rangi hii ya blue, hii ndio naitaka hii. Sasa naipataje? Itabidi niwe na sehemu ya kuicopy hiyo rangi. Kwa hiyo na draw hapa rectangle frame kwa kutumia rectangle tool. Yeah. Then baada ya hapo itabidi nichukue hii Eye Droper na click, alafu nakuja na naiambia humu ndani nataka inaonyesha rangi zilizopo, ambapo kwenye hizo rangi ambayo naitaka ni hii ya blue. So ukija uta click, ukiclick hivi umeona inakuonyesha rangi zilizopo humu ndani. Umeona? Hizi ni rangi ambazo zipo humu ndani. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. So mimi labda nataka hii rangi hii hapa ambayo ndo hii hapa. Kwa hiyo kama unataka rangi hii unaiclick hapa, unaihold, left click una hold, then unaidrag, unakuja unaidondoshea hapa kwenye rectangle frame. Kwa hiyo ukishadondoshea hapo, unachokifanya sasa, hii rangi hapa sijaisave. Kwa hiyo nataka ni save ili nikute hapa kwenye swatches. Kwa hiyo unachokifanya unakuja huku kushoto kwenye tools, ukakuja hapa kwenye eneo la fill. Kuja kwenye fill una double click kwa una left click, lakini una double click left kwa kutumia left. Double click itakuja hapa kwenye hii color picker. Ikija kwenye color picker, wewe achana na hii. Utakuja moja kwa moja rangi yako utaiona hapa. Kwa hiyo unachokifanya hapa pembeni kuna sehemu tatu. Kuna hii add RGB swatch, kuna cancel, kuna okay. Kwa hiyo unaanza hapa add RGB, una add then unapiga okay. Ukishapiga okay, automatically rangi yako utaikuta huku. Umeona? Imekuja imejisave huku. Kwa hiyo hapo tayari nishaisave rangi yangu. Kwa hiyo hata nikitaka nichore maumbo mengine na nini, sina haja tena ya kuchanganya rangi, kwa hiyo nakuja moja kwa moja nakuwa nayo hapo. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kucopy, kusave, kucopy na kupaste pamoja na kusave rangi kwenye software yako ya Adobe Design. Asante sana, naendelea kuangalia mwendelezo wa tutorials zinazofuata katika software ya Adobe Design. Asante sana, have a nice day.